Kuabudiwa, unastahili we Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili we, unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we, unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili twakuabudu, unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we, unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we, unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we, unastahili kuabudiwa, unastahili we Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili we, unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we, unastahili kuabudiwa, unastahili we Bwana, unastahili kuabudiwa, stahili we twakuinua, unastahili kuabudiwa, unastahili we Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili we, unastahili kuabudiwa, unastahili we Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili we. Tunaomba. Thank you.
Okay. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa ni wakati tusimame. Takatifu ni sababu Roho wako Mtakatifu amekuwa nasi.
Yes.
Asanti ni sababu umekuwa ukitulinda tukienda manyumbani na hata tukikuja kwa hii nyumba yako Baba yetu wa mbinguni.
Yes.
Twashukuru jina lako takatifu.
Ndio Bwana.
Tunaomba kwa hii wakati Baba yetu wa mbinguni utuonekanie Redeemer Father.
Yes.
Kuna mengi tumekuomba Baba yetu wa mbinguni tangu siku ya Monday mpaka siku ya third day, O Lord.
Yes.
You have been with us and we have prayed for you, O Jehovah God. And we need, O Jehovah God, your help from heaven, O Redeemer Father.
Yes, Lord.
Tunakuhitaji Baba wetu wa mbinguni. Tumekulilia kama wachungaji na hata members of the church.
Yes.
Baba, tunaomba utuonekanie na ututende makuu. Jehova, tumekuomba kwa asili na tunaomba ya kwamba utujibu kwa wazi. Tumekuja kwa hii nyumba yako Baba ambayo imeitanishwa na mchungaji wako Reverend Boniface.
Yes.
Baba amekujengea madhabahu ili wakati tunaingia mahali hapa Baba yetu wa mbinguni, unatutendea miujiza Baba yetu wa mbinguni, na unaweza kujibu maombi yetu.
Yes. Yes. Ndio Bwana.
Baba, ninaomba ukambariki, ukamuonekanie.
Yes.
Jehova, ukamtende makuu Baba yetu wa mbinguni. Ni sababu Amenyosha mkono yake Baba yetu wa mbinguni na kujenga hii madhabahu kwa watu wengi Baba yetu wa mbinguni.
Ndio Bwana. Yes.
Ndiposa ninakuomba umwonekanie na umtende makuu. Kutana na mahitaji yake, ni sababu nayajua amekuomba ya siri Baba yetu wa mbinguni, kamjibu kwa wazi katika jina kuu la Yesu Kristo.
Yes.
Baba, tuko watumishi mahali hapa Baba yetu wa mbinguni.
Yes.
Hata tunahitaji Jehova msaada wako. Tunahitaji utujibu Baba yetu wa mbinguni. Hii ni siku ya tatu Jehova Mungu wetu. Tunahitaji msaada wako. Tunahitaji baraka zako Bwana. Tunahitaji utufungulie milango katika jina kuu la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Baba, tuko na washirika Baba yetu wa mbinguni. Baba, tunawaombea kibali kukubalika Baba yetu wa mbinguni.
Yes.
Chochote wamekuomba Baba yetu wa mbinguni, twaomba baraka zimiminike juu yao katika jina kuu la Yesu Kristo.
Yes.
Baba, twaombea hii kanisa yetu Baba yetu wa mbinguni, kaikumbuke na njia kuu Bwana.
Yes. Yes.
Tunahitaji anointing Baba yetu wa mbinguni.
Yes.
Anoint, O Jehovah God, of the members of this church, O Redeemer God.
Yes.
Hata viongozi committee Baba wetu wa mbinguni, wakumbuke mahali wako Baba yetu wa mbinguni.
Yes. Yes.
Wacha baraka iwe juu yao Baba yetu wa mbinguni, wakiwa barabarani na motorbike na magari Bwana.
Yes. Yes.
Baba, ukawazuie na ukawalinde.
Ndio.
Wakiwa kazini Baba, wape kibali ya kazi ya mikono yao Redeemer Father, katika jina kuu la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Baba, tunaomba kwa hii wakati, tunaomba Jehova Mungu wetu ufungue mlango Bwana.
Yes.
Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, twaomba manukato yako Bwana, ili watu wako waweze kuingia kwa hii nyumba yako Bwana.
Yes. Yes.
Wale ukuwa na udhaifu Baba wafungue.
Yes.
Wale wamekosa Jehova kukuja Baba wafungue.
Yes.
Baba, wale wamepotea warudishe.
Yes.
Wale hawajui milango ya kanisa Bwana,
Yes.
tukimaliza hizi siku 6 Bwana, tunahitaji mkono wako Bwana.
Yes.
Uwe Baba wetu wa mbinguni umeonekania hii kanisa katika jina kuu la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Baba, tunakuomba Baba wetu wa mbinguni.
Yes.
Baba, mwimbaji alisema ya kwamba hauna dustbin ya maombi Bwana.
Yes. Ndio.
Tunajua hakuna dustbin Jehova.
Amina.
Chochote tumekuomba hizi siku Bwana, tukienda kumalizia siku ya 6, Jehova, tunajua tutaona mkono wako.
Amina. Yes. Ndio.
Ubali tumeenda leo ni siku ya 3.
Yes.
Jehova, tumeona mkono wako.
Ndio Bwana.
Tumeona ulinzi wako Redeemer.
Yes.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Baba, tunapoendelea Jehova Mungu wangu, twahitaji nguvu zako Bwana.
Yes. Ndio.
Bila wewe sisi pendwa na wewe Bwana.
Ndio Bwana.
Ni sababu maandiko yako inasema katika Zaburi 127 ya kwamba Jehova wewe ubariki mwenye unapenda, hata kama amelala Baba yetu wa mbinguni.
Yes. Yes. Yes.
Tunahitaji Jehova upendo wako Baba, ili baraka zako Bwana zimilike juu yetu Jehova.
Ndio Bwana. Yes. Yes.
Tunahitaji kukuona Bwana.
Yes.
Tunahitaji kuona mkono wako.
Yes.
Tuko na familia Baba yetu wa mbinguni.
Yes.
Kumbuka familia zetu Bwana. Kumbuka Bwana na mabibi zetu Jehova.
Kumbuka Bwana. Yes.
Hata watoto wetu Jehova. Ni wakati wa holiday Bwana.
Ndio Bwana. Yes.
Tunahitaji ulinzi wako.
Ndio.
Tunahitaji uwaride Bwana.
Tunahitaji.
Tunahitaji baraka zako.
Tunahitaji.
Tunahitaji Jehova upendo kwa familia zetu Baba yetu wa mbinguni.
Tunahitaji. Tunahitaji.
Ile roho ingilia Bwana katika ndoa zetu Jehova, na kuleta vita Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Twakemea hizo vita Bwana.
Tunazikemea.
Twakemea hizo vita Jehova.
Tunazikemea.
Tunazikemea Bwana.
In Jesus' Yes.
Ni wakati wa Disemba. Kuna wengi ukuwa na vita, wengine wanawachana Bwana.
Yes. Yes.
Hiyo roho tumeikemea.
Yes.
Hiyo roho tumeiharibu katika jina la Yesu.
Tunaikemea. Katika jina la Yesu.
Watu wetu watarudi Jehova.
Yes.
After Christmas, oh Jehovah God, watarudi Baba wakiwa pamoja.
Yes. Ndio.
Watarudi ndoa zikiwa pamoja.
Yes.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
Yes.
Unashukuru jina lako takatifu.
Ndio Bwana.
Ni sababu wewe ni Mungu mwema.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Baba, kuna jambo tunataka ututendee Jehova.
Ndio Bwana.
Baba, siku ya 6 Baba, na ni Jumamosi.
Yes.
Kifika Jehova siku ya Sunday Jehova, tunahitaji watu wakuje kwa hii nyumba Bwana, na waweze kuokoka Baba wetu wa mbinguni, na waweze kuingia kwa hii madhabahu.
Yes. Yes. Yes.
Tunahitaji nguvu zako, Tunahitaji rehema zako Bwana, Tunahitaji kukuona siku ya Jumapili.
Tunahitaji. Tunahitaji Bwana.
Tunahitaji Jehova kuona mkono wako Baba kwa hii siku 6 Jehova.
Tunahitaji.
Kuna jambo ambao utatenda Bwana.
Yes. Ndio Bwana.
Maombi yetu haitaenda hivyo bure Bwana.
Haitaenda.
Hakuna heavenly army Jehova.
Yes.
Attack of the devil Jehova. Wale ukuja kuiba Jehova.
Yes. Yes.
Wakati tumekuomba Jehova, wafungulisha anga Bwana, wafungulisha anga Jehova, wafungulisha anga Redeemer, waweze kuingia Bwana.
Yes. Wafungulishe. Wafungulishe. Yes. Ndio.
Vizuizi zote Jehova ambao huletwa na mwovu shetani wakiwa nyumbani Jehova, wanashindwa kukuja Bwana.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Tumekemea hiyo roho, tumekemea hiyo roho, tumekemea hiyo roho.
Tunakemea. Tunaikemea. Tunaikemea.
Oh, Redeemer Jehova, nĩndagũthaitha Ngai, nĩndagũthaitha wĩ matu-inĩ Jehova Ngai watũigua Mwathani, no tũrĩtĩa rĩtwa rĩaku Jehova, no tũrĩkwambararia Mũthamaki, no tũkauga nĩ wagĩrĩire Jehova.
Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. Yes. Yes.
Nĩ tũrenda gũkuona Mwathani mũthenya wa Sunday Jehova Ngai, tũrenda kũruta wĩira mwerũ Mwathani, atĩ thikũ icio 6 Jehova, ndungata yaku ĩraugire tũhoe Mwathani, atĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka mwerũ, kũrĩ ũndũ ũgwĩka mwerũ Ngai, kũrĩ ũndũ ũgũtwĩkĩra Mwathani, kũrĩ ũndũ ũgũtwĩkĩra Jehova.
Yes. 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 Yes.
Nĩ tũrabatara gũkuona, tũrabatara kuona ũthiũ waku, nĩ tũrabatara gũkuona Ngai, nĩ tũrabatara gũkuona thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ, nĩ tũrabatara wĩke maũndũ manene Ngai wakwa, nĩ tũrabatara wĩke Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Tunahitaji. Ndio Bwana. Yes. Yes. Yes.
Harũrũka nĩ tondũ wĩ Ngai nginyagia hau tũkinyĩte Mwathani, tũrauga we wĩ Ebeneza thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mwana, rĩa Roho Mũtheru.
Amen.
Twahoya na twacokia ngatho.
Amen. Amen. Tumpigie mtumishi wa Bwana makofi mazuri. Hallelujah. God is good and all the time. Amen. Hallelujah. Tunaweza tukaketi kwa uwepo wake Bwana, sababu tunajua kuna watu wako njiani wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Tutapatana huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So leo tutafanya kitofauti kidogo juu tutamalizia na kusalimiana, lakini for the first tusikie neno kama nitaheshimika kwenu nyinyi nyote. Bwana Yesu asifiwe. So ningependa nimpatie mtumishi wa Bwana Pastor Mbugua nafasi hii. Kuna dakika kama 25 30 hapo, alafu ndio tupate dakika kama 20 ya kukunywa chai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatuwezi tu ondoka namna hiyo, lazima tupate kopo la kikombe ya maji hata kama ni moto, sababu kuna wengine tunaenda mbali, wengine karibu, lakini tunashukuru kwa haya yote. So naomba tusimame kwa miguu yetu, ndio tuweze kumpigia mtumishi wa Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa uhuru, kwa haya madhabahu, na Mungu atakubariki sana. Amen. So na kukaribisha uje utupe neno, si tumpigie makofi mazuri. God bless you.
Asante sana na kushukuru sana mtumishi wa Mungu kwa hii nafasi. Si kawaida kuheshimika, ni neema ya Bwana. Naomba mkae chini na mtabarikiwa kwa hii muda umenipe. Mungu atanipe neema zaidi. Hata kukutana mahali hapa vile tumekutana ni neema ya Bwana. Tunashukuru sana. Najua Mungu atatenda. Bwana asifiwe sana. Unajua si wingi wa watu upendagi maombi, na najua kama kuna siri nzuri zaidi ni kuwa muombaji na kupenda maombi, sababu maombi ndio funguo ya kufungua ile jambo unahitaji. Amen. Kwa hivyo tuzidi kuomba, tuzidi kuongea na Mungu, naye Mungu ataonekana. Kwa hivyo nyakati kama hii nataka tuingie kwa neno, sababu sijapewa muda mrefu, na najua Mungu atakuwa pamoja nasi. Neno nataka tuongee kuhusu kutegemea Mungu peke yake, sababu tunapotegemea Mungu Hatutaaibika. Lakini tunapoweka tegemeo letu kwa binadamu, mara mingi huwa tuna failure, yani tunaanguka. Kwa hivyo nataka tufunguliwe katika maandiko, iko pale Yeremia 17 kuanzia 5. Najua Mungu atambariki. Najua Mungu ataonekana. Nifunguliwe ya Kiswahili kama itawezekana, na Mungu ataonekana. Wacheni tusome na Mungu ataonekana. Ati Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, afanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni wake amewacha Bwana. Twende mpaka 7, twende next. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakayotokea mema, bali atakaa jangwani pasipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Ya mwisho, amebarikiwa mtu yule anayetegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, ambaye Bwana ni tumaini lake. Bwana asifiwe sana. God is good All the time.
All the time. God is good.
Nataka kuongea kuhusu hii neno la Mungu, kuhusu kutegemea mwanadamu na kutegemea Mungu. Tujue tofauti ni nini. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wamekuwa wakianguka na mambo zao zikianguka, sababu mara mingi huweka tegemeo yao kwa watu. Unakuta la kwamba mahali umeweka kazi, unaweka kazi na experiences zako. Unaona la kwamba hiyo kazi umeweka matumaini mengi sana umeweka kwa hiyo kazi. Na wacha nimwambie, ukitaka ufaulu katika kila jambo, ni vizuri kuweka tumaini yako kwa Mungu.
Yes.
Unapoweka tumaini yako kwa Mungu, hata katika ndoa yako itasimama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini nimeona watu wengi sana katika maisha hii tunakaa. Watu wengi wanaweka tumaini yao kwa watu wakubwa wao.
Yes.
Watu wengi wameweka tumaini wao, kama ni mtu ako na ndoa, unakuta ameweka tumaini kubwa sana kwa bwana yake.
Yes.
Unakuta kama ni mke ameweka tumaini yake kwa mume wake. Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Sisemi si vizuri, lakini jukumu nzuri zaidi ni kuweka tumaini yako kwa Mungu.
Yes.
Sababu ukiweka tumaini yako kwa Mungu, ndoa yako itasimama.
Yes.
Ukiweka tumaini yako kwa Mungu, kazi yako itasimama.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimeona watu wengi wakianguka katika hii maisha, wengine wanashikwa na depression.
Yes.
Sababu katika maisha yale wanakaa, mara mingi unaweka tumaini yao kwa wanadamu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisemi Mungu hupitia huo wanadamu, lakini neno linatuambia la kwamba ni vizuri kabla weka tumaini kwa binadamu, weka tumaini yako kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umeona watu wengi wakipikwa na depression. Unakuta Mungu katika ndoa yake ameweka tumaini lake kwa bwanake sana. Ameweka tumaini sana kwa mke wake sana.
Yes.
Amweka karibu kama yeye ndio kinga ya kila jambo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini neno linatuambia la kwamba amelaaniwa ule mtu ameweka kinga kwa binadamu.
Yes.
Amen.
Amen.
Wapendwa, na wale wanaotuona, sababu kuna watu wanatuona. Nataka tuweke tumaini yetu kwa Mungu.
Amen.
Wakati tutakapoweka tumaini yetu kwa Mungu, hakuna siku tutaanguka.
Yes. Ndio.
Lakini tutakapoweka tumaini letu kwa binadamu, wapendwa, tutaanguka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yes.
Kuna siku nitampatia mfano mbili tatu ili tuweze kuwa na nguvu zaidi. Kuna wakati mmoja nilikuwa katika kona, sababu tukiwa watu, hata kama tuko watumishi wa Mungu, mara mingi tunafikanga kwa kona zaidi.
Amen.
Unaangalia pande hii huoni jambo lolote.
Amen.
Unaangalia kona hii huoni jambo lolote.
Amen.
Mtu anakuweka tumaini, anakuambia nitakufanyia jambo fulani.
Amen.
Unaiweka hiyo tumaini kwake, lakini yule mtu anakuangusha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata mwingine unakuta amezima simu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wapendwa, tukiweka tumaini kwa Mungu, hakuna siku tutaona simu yake imezima.
Amen.
Yes.
Hakuna simu tutaona tumeweka blacklist. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nilikuwa nimefika mwisho, nilikuwa nimeweka kazi kidogo mahali fulani.
Amen.
Lakini ile kazi ikafika mahali ikakaa kama imeisha.
Amen.
Nikaangalia kwa kazi naona hakuna stoko hata kidogo.
Amen.
Jirani yangu alikuwa pale, alikuwa tena zaidi yangu, alikuwa amefinyika zaidi yangu.
Mm.
Nikaenda pale nikasema, Mungu wewe ndio nategemea.
Mm.
Amen.
Nimejaribu kuangalia watu kadha wa kadha.
Mm.
Amen.
Nimejaribu kuangalia marafiki wangu mahali pale.
Amen.
Walikuwa wameniachilia.
Amen.
Na nimekuta bilu ya nyumba iko juu.
Amen.
Kazi hakuna stoko.
Mm.
Lakini naamka naenda ile kazi.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nililia Mungu nikakaa mahali chini.
Mm.
Nikamwambia Mungu, siku ya leo mimi ni mwanako Jehova.
Mm. Mm.
Na sababu nimefika mwisho wangu Jehova, nataka kukuona siku ya leo.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nikaenda kwa jirani yangu, alikuwa na saiba pale, na mimi nilikuwa nimeweka bucheri hapa next yake.
Mm.
Nikamwambia, ndugu yangu uko na nini? Akaniambia hata mimi sina kitu.
Mm.
Sababu alikuwa na ile michezo ya watoto ya kompyuta pale wanacheza.
Mm.
Akasema hata nimeacha kwangu, hata mke wangu hajakunywa chai.
Mm.
Na nimesema nikitakapopata hata 100 nataka kumtumia kunywa chai.
Mm.
Nikaona huyo hata ako zaidi ya mimi.
Mm.
Nikaambia Mungu, wewe ndio nitakutegemea. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nilikuwa na hii kasimu kadogo kababe. Hiyo kasimu kuna message kanaingiaga mara mbili.
Mm.
Message ya pesa na Safaricom inalia mara mbili.
Mm.
Lakini kasikia kamelia mara mbili.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka kumtia moyo wapendwa wa Mungu, watumishi wa Mungu na washirika.
Mm.
Ni vizuri kutegemea Mungu peke yake.
Yes.
Sababu wakati utakapofika mwisho, hapo ndio Mungu ataanzana na wewe.
Mm. Ndio.
Amen.
Nikasikia ka message kamelia mara mbili.
Amen.
Nikaangalia, unajua wakati umeweka pesa huwa inasema you have give.
Mm.
Niliona you have give.
Amen.
14000. Amen.
Amen.
14,000.
Amen.
Na nimeambiwa nimeweka Lang'ata na niko Kayole.
Mm.
Nikafikiria hiyo pesa ni ya ukweli ama ni ile ya uongo.
Mm-hmm.
Lakini nilijua ni ya ukweli sababu pale juu haina namba ya mtu. Sababu ya ile ya kukoniwa inakuanga na namba ya mtu.
Amen.
Ile ilikuwa ya M-Pesa.
Mm.
Nikasema wacha niangalie kama ni ya ukweli.
Mm-hmm.
Wacha ninunue credit ya 100.
Mm.
Nione kama ni Mungu ametenda. Amen.
Amen. Amen.
Kuna sometimes ni vizuri kuambia Mungu umefika katika kwa kona.
Amen.
Wakati umeambia Mungu umefika kwa kona, hapo ndio Mungu analetanga jawabu.
Mm.
Amen.
Na leo nataka siku ya leo unayetazama, unayonisikiza, wacha leo Mungu akukumbuke siku ya leo.
Amen.
Amen.
Wacha Mungu, sababu umeweka tumaini yako kwako,
Amen.
Yes.
kwake, wacha kasikie maombi yako siku ya leo.
Amen.
Tuwezi kuwa tunaomba hapa na Mungu akatuache bila.
Amen.
Niliangalia nikaona ni 14,000. Nikanunua credit nikapata. Imebaki 13,900.
Mm.
Nikajua hii pesa ni ya ukweli.
Amen.
Na hii namba si mtu ameweka, si mtu ametuma.
Mm.
Hii pesa imeambiwa ni kuweka, nimeweka Reverend.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikasema hii pesa sababu niyo Mungu usinihukumu.
Mm.
Nitapatiana masaa mawili nione kama kuna complain.
Amen.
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 Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niko tu kwa lile neno.
Mm.
Wacha nitutegemee Mungu peke yake.
Yes.
Sababu wanadamu watatuangusha.
Mm.
Utaweka tumaini kwa bosi yako.
Yes.
Na atakuahidi kitu ya dhamana, lakini atakosa kukipata.
Oh, yes.
Yes.
Amen.
Amen.
Nikajua pesa ni hakuna mtu ametuma naweza piga ile namba. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, sisi tutegemee Mungu pekee yake.
Yes.
Sababu binadamu hukosa. Labda ninaweza niahidi ama nikuahidi kitu.
Yes.
Lakini ile siku nimekuahidi nikose, sababu ni binadamu. Na ule mtu si kukosa amekosa. Ni kukosa hata yeye amekosa. Lakini tunategemea Mungu. Hakujalishi utapata kwa kazi ama utapata.
Ndio.
Lakini Mungu akisema utapata, utapata.
Kazi, lakini nasikia kuacha ile kazi. Tukamuuliza shida ni nini? Yule mama ananitusi matusi yote hiyo dunia hii. Tukamwambia mwenye alipatia kazi huyo ndio tutamuita. Akanya huyo mama. Bwana asifiwe sana. Tulipiga magoti tukamwombea. Yule mama saa hii akienda kidogo aende ariziki. Bwana asifiwe sana. Wa Kayole, mji wa Soweto.
Amina.
Lakini uko na ugumu yake, uko na anga yake, lakini Mungu anajua sababu yake ya kukutuma mahali hapa.
Amen. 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 Amen.
Yes.
Najua hii maombi kitambo ifike 6 days, kuna mambo itabadilika.
Amen.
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 Kuna mambo itabadilika.
Yes.
Amen.
Sababu kuna mambo itabadilika.
Yes.
Sababu tunaita Mungu aliye juu.
Ni kweli.
Amen.
Tutegemee Mungu wa pendo.
Yes,
Oh, yes.
Hii huduma ni ngumu, watumishi wa Mungu.
Ndio.
Amen.
Hii huduma ni ngumu, wapendo wa Mungu.
Yes.
Amen.
Lakini tukitegemea naye tuita Mungu peke yake, tutapata makubwa sana.
Amen.
Amen.
Sababu neno linatuambia la kwamba ategemee mwanadamu amelaaniwa.
Amen.
Sababu mwanadamu utakaa jangwa ukitegemea mwanadamu.
Amen.
Lakini tukitegemea Mungu tutapata mambo ya maajabu.
Amen.
Amen.
Ni mara mingi sana watumishi wa Mungu tumepata mambo.
Amen.
Mtu anakuja na kupatia hope.
Amen.
Unaona ukweli. Haki hapo kukiwa kuzuri mambo itakuwa mema.
Amen.
Lakini yule mtu anakuangusha.
Amen.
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 Najua watumishi wa mengi tumepatwa na mambo.
Amen.
Mtu anakuja na kuambia mtumishi, niombee kwa lili jambo, nitakapofaulu nitakuwa mwaminifu na fungo la kumi.
Amen.
Juzi nimepatwa na jambo moja. Kuna rafiki yangu alikuwa anapewa retire. Na ni mzee katika, akakuja, alikuwa ananiamsha kwa nyumba. Alikuwa ananiambia, mtumishi niombee. Hizi pesa za retire ikitoka, sitakuahidi nitatoa fungo la kumi, lakini kuna kitu nitakupea usimamishe kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa ananiamsha asubuhi. Namuombea zile makaratasi. Nowadays unaweza enda retire ukae hata miaka 3 bila kupokea fedha. Lakini tuliomba without 3 months, 2 months pesa ilitoka.
Amen.
Lakini yule mzee aliblacklist simu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, isipokuwa tutegemee Mungu peke yake.
Amen.
Hii huduma itakuwa gumu.
Amen.
Sababu unaangalia vichwa, lakini Mungu haangalii vichwa.
Amen.
Mungu anaangalia atakutumainia na njia gani.
Amen.
Ule mtu aliniangusha nikasikia roho niko chini.
Amen.
Lakini kaambia Mungu, wewe ndio uliniita.
Amen.
Na hii kazi sababu ni yako.
Amen.
Sitakubali nififie.
Amen.
Tuinue imani zetu wapendwa na watumishi wa Mungu.
Amen.
Sababu mwenye tunafanyia kazi ni Mungu peke yake.
Amen.
Na Mungu ndiye ako na mshahara yetu.
Amen.
Siku moja wanafunzi wa Yesu wakauliza Yesu. Na walikuwa na haki ya kuuliza. Na hiyo jibu nitamjibu hata nyinyi watumishi wa Mungu. Iko katika, tutasoma, iko katika Mathayo 19 verse 28 to 30. Utaenda kusoma mahali pale. Sisi kuna vitu zetu tuliacha. Sababu wengine walikuwa wameacha vitu zao, wengine walikuwa wameacha mambo zao makubwa sana. Lakini mahali pale wakauliza Yesu. Akina Thomas ni watu walikuwa wanafanya kazi kwa serikali, kwa kondi, kwa itisa kondi. Ni watu walikuwa na makazi zao. Lakini wakauliza Yesu, sisi tuliacha wake wetu wazuri, tukaacha mali zetu, tutalipwa na nini? Ukienda pale utapata jawabu. Aliwaambia, nyinyi mliacha mali zenu kwa ajili yangu ndio mkanifuata, mtalipwa 100 kwa 100 na ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, tukue na moyo. Tukitufanya kazi kama tumeweka tumaini yetu kwa Mungu, kuna malipo hapa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu wangu atatubariki na atatuinua. Leo tukibadilisha maombi yetu, wakati tunakuwa tukihudumu hii huduma za Mungu, tusiangalie watu. Watu wanaweza kuahidi.
Amen.
Wengine wanakujaga wana preach. Unaona hii pesa ikitoka ukweli huduma itakuwa gumu.
Amen.
Lakini wale watu wanakuangusha.
Amen.
Wakitutegemea watumishi wa Mungu tukue na nguvu.
Amen.
We mpendo unaotazama, tegemea Mungu peke yako.
Amen.
Najua kuna challenges unapitia pale kwa kazi.
Amen.
Najua kuna challenges unapitia katika ndoa yako.
Yes.
Najua kuna challenges unapitia katika huduma ya Mungu.
Amen.
Lakini mahali pale tegemea Mungu peke yake.
Amen.
Sababu Mungu atakuja kukulipa. Mungu ndiyo ako na jawabu ya hiyo ndoa yako.
Yes.
Hata kama ndoa yako haina amani, Mungu atataleta amani.
Amen.
Amen.
Lakini wengi wetu tunaenda kutafuta suluhisho mahali ya kustahili.
Amen.
Utaenda utaambia mtu stori za kwako, Lakini hata kusaidia.
Amen.
Lakini unapopiga magoti ama ukuja una mtumishi anayekuhudumia, mwambie shida ili muombe na yeye.
Amen.
Lakini enda tafuta mahali panastahili. Kuja kwa kanisa kwa mtumishi wako, ombeni na yeye na jambo itakuwa sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka kumwambia watumishi wa Mungu, wacheni tuweke tegemeo letu kwa Mungu.
Amen.
Tutakakoteka tumaini letu kwa Mungu, Mungu naye atatushikilia.
Amina.
Amen.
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 Mungu aliyekuwa anaponya bado wako.
Yes.
Mungu alikuwa anaamusha viwete bado wako.
Yes.
Ni sisi tunakuaga na dauti na huyo Mungu.
Amen.
Lakini anasema anayebarikiwa ni anayetegemea Mungu.
Amen.
Si tutegemee Mungu, wapendo wa Mungu.
Yes.
Tukitegemea Mungu tutapata suluhisho.
Amen.
Amen.
Tukitegemea Mungu tutapona.
Yes.
Amen.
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 Bwana asifiwe sana.
Amen.
Acheni wapendo wa Mungu na watumishi wa Mungu.
Amen.
Tutegemee Mungu peke yake.
Amen.
Najua kuna wengine wako na shida ya kikazi. Najua kuna wengine wako na shida ya ndoa. Najua kuna wengine hata huduma imekuwa gumu.
Amen.
Lakini tukiweka tumaini yetu kwa Mungu, na tegemeo yetu tukiweka kwa Mungu,
Amen.
Amen.
huduma itasimama kwa sababu ni ya Mungu.
Amen.
Amen.
Hii kazi ni ya Mungu.
Yes.
Ukiweka hii kazi katika kuibeba, utapata na depression.
Amen.
Lakini ukiachia Mungu, kuna wengine katika wengine ni vijana wanahitaji ndoa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wako mahali pale wanashindwa wataanzia wapi.
Amen.
Ngojea Mungu atakuja. Wakati wa Mungu ndio muhimu. Amen.
Amen.
Tuweke tumaini yetu kwa Mungu na tegemeo yetu kwa Mungu.
Amen.
Najua wengi tunapita mapito magumu, lakini wacheni tuachie Mungu, naye Mungu atapata suluhisho.
Amen.
Amen.
Kuna wakati mmoja nilikuwa napitia hali ngumu tena. Kati hali ilikuwa ya kukosa kulipa rent. Wacheni ni mwangi, watumishi tunapitia mapito magumu sana. Sababu mtu anakuja na kuuliza pesa itapatikana lini, na pengine ni agent. Utamjibu aje? Na mdosi wako ni Mungu.
Amen.
Na hujulikani atakulipa siku gani. Mimi nilikuwa naambia ma agent, ngoja Mungu atanilipa pesa nitampea yote. Walikuwa wananikasirikia sana, yani wanaona watu wako na bitterness. Bitterness mbaya sana. Lakini wacha nikwambie, Mungu alikuja siku moja.
Amen.
Waliniuliza ulifanya nini na ni nani amekuajiri? Tuambie leo. Nikamwambia mwenye ameniajiri ni Mungu. Ndio alikuwa nakuja unaniuliza nitalipwa lini, nakwambia gojea. Wakati itakapolipwa nitakulipa. Wapendwa, tugojee Mungu peke yetu.
Amen.
Na leo tukiweka tumaini yetu kwa Mungu.
Amen.
Kabla hii maombi ishe.
Amen.
Na kuanzia sasa hivi kuna mambo ambayo itaanza kufanyika.
In Jesus name.
Najua ndoa ni ngumu, kuna watu ndoa zao ni ngumu.
Amen.
Najua kuna watu wengine kazi ni ngumu.
Amen.
Anaamuka pale hapati kitu.
Amen.
Najua kuna wengine wako na mpango ya harusi. Wanashindwa wataanzia nini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacheni tusitegemee kamati.
Amen.
Sababu labda kamati itakuja na ikose kupata pesa.
Amen.
Tunaweza goja watu fulani wakose pesa.
Amen.
Lakini Mungu wakati atapokuja atasababisha jambo lifanyike.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Najua kuna wengine wako kwa relationship. Wanapanga mambo ya harusi, wanapanga mambo ingine pale, wanashindwa wataanzia wapi, wana fedha wanaanza wanashindwa wapi. Tegemea Mungu peke yake.
Amen.
Mungu ndiye atasababisha hao watu wakuletee fedha.
Amen. Amen.
Mungu ndiye watasukuma hao watu wakupatie kitu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtumishi mmoja namtia nguvu wapendo wa Mungu na watumishi wa Mungu. Alinipea ushuhuda, ni rafiki yangu akanijaza sana. Anakaa pande ya kona, ni mama na ni mtumishi. Siku moja akaamuka kwa nyumba yake, hakuwa na kitu anaweza patia watoto wake. Lakini kama mtumishi wa Mungu tunakaa kwa imani imani. Hata kama hatuna tunakaa kwa imani imani.
Amen.
Akachukua kitu hivi kama kikapu, akasema gojeni mtakula watoto wangu. Watoto wanatumainia Mungu peke yake na wanatumainia mamake. Sababu wakati uko na watoto wako wanakutegemea wewe. Amen.
Amen.
Watoto wajui Mungu, wanajua wewe. Jioni ukienda Reverend, wanahitaji unga pale. Kwa hivyo hataki kujua nini ama umepata ama umekosa. Kwa hivyo ule mtumishi mama akatoka mahali pale. Akaenda na kikapu yake akaambia Mungu, nimeenda na hiki kikapu na nimeahidi watoto watakula kitu. Nataka Mungu nikienda mahali pale nipate kitu. Imagine umetoka na chono na hujui umeenda wapi. Lakini wacha ni Mungu anaweza tumia chochote ili akuweze kukulisha. Amen.
Amen.
Sometimes tusijifanyange special sana, sababu Mungu anaweza tumia chochote ili akulishe. Alipatana na jamaa moja. Na huyo jamaa alikuwa mastimu mastimu, alikuwa na urefu kidogo. Lakini huyo jamaa ndiye alitumiwa na Mungu. Akamwambia habari yako, ni mtumishi lakini mtumishi yang yang. Kwa hivyo Aliona kama ni msichana wa kawaida. Akamwambia mtumishi hakumuita mtumishi sababu hakuwa anajua. Akamwambia wewe mrembo simama, wewe ni uko smart sana. Akamwambia ukweli niko smart na niko salama sana. Uko natakaje? Hapana, mimi nimekuona uko smart na nimekupenda. Akasema hata mimi nimekupenda na upendo wa Yesu. Akamwambia kulingana venye nimeona, nasikia nikubaie kitu. Akamtolea ngiri moja. Akaendelea, unajua mlevi ako na mambo mingi sana. Na isisa ile storage ya munda. Akamwambia bado wakazidi kuongea ile mambo pale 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 ya mlevi mlevi. Hata mimi nimekupenda uko smart na Mungu anakupenda zaidi yangu. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Akasahau tena amempatia, akampatia ingine. Alimpatia mpaka ikaisha kwa wale ilikuwa ngiri 6. Amen.
Amen.
Mungu asababishe jambo siku ya leo.
Amen.
Mungu akitaka kukulisha siku ya leo, anaweza sababisha jambo lolote lile.
Yes.
Lakini Mungu afanye jambo.
Amen.
Mungu wetu siku ya leo atuonekanie.
Amen.
Isile aibu tunapitia dogo dogo hata katika huduma.
Amen.
Atuondolee katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Akutane na hitaji la moyo wake.
Amen.
Akufanyie jambo katika jina la Yesu.
Yes.
Kwa hivyo tukitumainia Mungu na tuweke tegemeo yetu kwa Mungu. Sababu neno limetuambia la kwamba ategemeaye mwanadamu amelaani.
Amen.
Amelaaniwa.
Wacha usiweke tumaini kwa huyo mtu alikuwa amekuahidi. Mtu anaweza kuahidi pesa na ikose. Anaweza kuahidi kazi na ikose. Lakini Mungu akikuahidi atamsukuma, atakutafuta.
Amen.
Leo nataka utafutwe katika jina la Yesu.
Amen.
Huyo destiny helper ako na msaada wako wa kutafuta katika jina la Yesu.
Amen.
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 Mimi nilistuka sana wakati wa mtumishi wa Mungu namuona hapa, ako na suti ya blue. Huyo mtumishi alifanya harusi fani sana. Mungu alisema atafanya harusi na alifanya harusi. Reverend, usaona mtumishi anafanya harusi na hana pesa hata dururu. Tulikuwa tunakaa chini kama kamati ya kamati. Tunamfanyia budget ya kila kitu. Kila kitu alifaa tulifanyia budget. Mungu alisababisha. Hata ya kusababishie chochote kuwa nahitaji leo mlango ikafunguke.
Amen.
Sababu tutaweka tumaini letu kwa Mungu peke yake.
Amen.
Na Mungu ambariki na muinue na mtendee makubwa.
Amen. Amen.
Amen. Barikiweni sana na muinuliwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Ningeomba tusimame tuombee hiyo neno dakika moja. Asante Baba yetu na Mungu wetu, na kushukuru na kuinua.
Yes, Lord.
Asante kwa neema na nguvu unayotupatia Jehova.
Amen.
Asante kwa neno lako umeotupea Jehova, tunakushukuru, tunakuinua.
Amen. Amen.
Umesema tuweke tumaini lako kwako Jehova.
Amen.
Umesema tuweke tegemeo yetu kwako Jehova.
Amen.
Naona kuna mtu pale amefika mwisho Jehova.
Oh, yes.
Naona kuna mtu amefika pale amefika mwisho Jehova.
Oh, yes.
Sababu kuna mtu alimudanganya mahali pale Jehova.
Amen.
Kuna mtu alimudanganya mahali pale Jehova. Lakini mpaka akashikwa na depression mahali pale. Lakini nakuja kutamka neno la baraka juu ya maisha yake. Naomba Baba Jehova Jire Mungu wetu, chochote alikuwa anahitaji mahali pale akapokee. Kuna mtumishi ako mahali pale Jehova, amefika mahali, amefika mwisho Baba yangu.
Oh, yes.
Naomba ukambariki mahali pale ukafungua njia.
Amen.
Kuna mama ako mahali pale Jehova, amefika mwisho sababu alikuwa ametegemea jambo fulani Baba.
Amen. Amen.
Lakini ile jambo limegonga mwamba Baba.
Oh, yes.
Naomba ukambariki ukamuonekanie Jehova.
Amen.
Naona kuna mama ako pale. Naona kuna mwanayudhi ako pale Jehova.
Amen.
Amefika mwisho kwa mipango yake ya kikazi Jehova.
Amen.
Naona ako na dokumenti pale lakini amejaribu kwenda kwa kila ofisi Jehova.
Oh, yes.
Watajiri wamemdanganya wakimkula fedha Baba.
Amen.
Na hapati kazi Jehova.
Yes.
Naomba Jehova, sababu umesema tukutegemee Baba.
Amen.
Enda ukafungue mlango wa kazi Baba.
Amen.
Yeyote hana kazi akapokee kazi.
Okay.
Tupe nguvu na uwezo Baba.
Amen.
Tunajua tutakapotoka hapa Baba, tuko watumishi wako na washirika mahali hapa Baba.
Amen. Oh, yes.
Wacha tukapokee ushindi wako Baba.
Amen.
Wacha tukubariki na kufungue milango yetu.
Amen.
Tapanti Baba, ukitenda na ukituonekania, tutashukuru na tutakuinua.
Amen. Amen.
Na ni katika jina Yesu Kristo tumeomba hata tumeamini.
Amen.
Amen. Barikiweni sana na muonekaniwe. Karibu sana Reverend.
Situmpigie makofi mazuri. Amen. Mungu anaweza tumia njia yote mtu abarikiwe. Mi napenda pastor kwa sababu ya torogano ingine huwa inanitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna kitu sasa sitasahau, kuomoka. Na mimi najua hii maombi kitabu kama tunamalizia nitakuwa tumeomoka. Bwana Yesu asifiwe. Esther, kuomoka ni kuwa sonko. Bwana Yesu asifiwe. Najua hizi mashengi lazima saa zingine tusijue.
Amen. Kuna siku nilihandwa, nilisimamishwa na vijana nikaambiwa tunataka mzee tupe tenje na pesa. Nikaambia tenje sina, lakini pesa niko na. Nikapigwa kofi, nikaulizwa na hii ni nini? Nikasema mimi sijui venye inaitwa. So nikaambia chukueni, kama kuna ingine mnataka muende. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So hapo kwa kuomoka hapo, najua tutaomoka. Si umeona hiyo demu alikutana tu na mlevi. Mlevi anamwambia mimi nimekupenda. Na akasema, na yeye anasema hata mimi nimekupenda kwa upendo wa Yesu, lakini naye Mungu ni mwema. Unajua wadada saa zingine akikuwa mtu ako na malingo malingo, hangesimama hapo, angeweza kuona kama ni pepo shidwe. Hata mimi nakupenda kwa upendo wa Bwana. Hey, na uko smart. Asante, say thank you. Kama anaenda narudi kwa mfuko, shika hii uende nayo, unaenda wapi? Kai kwenu ni wapi? Wanaongea ongea. Na wacha nikupee kitu. Anaenda alipeana mpaka ikafika ngapi? Dada akaomoka. Bwana Yesu asifiwe. So ninafurahia kwa sababu ya hiyo, na ninajua before tumalizie hii maombi, tunaamini kwamba kuna kitu Mungu atakuwa ametenda katika jina la Yesu. Tulianza hii maombi saa 8. Meli ilikuwa imetia nanga, na tunashukuru kwa ajili ya kile Bwana ambaye amekuwa akifanya, na tunaamini kwamba tutazidi ama itazidi kutendeka katika jina la Yesu. Naona tuko na dakika kidogo ambazo zimebaki kama 25, na kwa hizi dakika 25 nitaomba Reverend Maina utusalimie. Nimeona umekuja na mtumishi, na sijui kama ulikuwa unapeana habari ya huyu eh? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. So Joe, by faith mambo yote inawezekana. Kuja tu, chukua hiyo kamero, utupee ushuhuda, alafu upee mchungaji, alafu Mungu akubariki. Nitarudi.
Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu nisalimie hivi katika jina la Yesu. Fanya hivi, peleka mbele. Sasa nimesalimika. Praise God. Nimechelewa kidogo, nilikuwa nimeitwa na Pastor Anthony. Tumekuwa kwake ofisi tukipanga mambo 1 2 3. Kuna mzazi wake aliaga dunia, sijui mother in law, lakini nikaona hata kama nilikuwa na upendo Bishop, tulikuwa tumeongea na wewe in time, nilikuwa nimejiandaa. Akaniambia ananihitaji sana, na mimi nikaona ni vizuri kuwa mtu ambaye ni muaminifu. Haleluya.
Amen.
Hilo neno tumehubiriwa ni neno jema, neno la kutia moyo ya kwamba wamtumainiao Bwana. Tusiweke tumaini letu kwa wanadamu. Unajua kuna watu wanatembea na laana ya Mungu. Yaani mtu anaenda except kwa bishop utapata chakula. Unatumainia mwanadamu, nayo baraka ya Mungu inaondoka. Haleluya.
Amen.
Leo nimekuwa tu nikienda kwangu kanisani, kufika hapo nje nikakuta watu wa hawa wa maji, na nakuta wanachimba shimo kubwa hapo kwa mlango yangu ya nje ya kanisa. Sasa nikashindwa, what is wrong? Nikimareja ilima wanafanya nini hivyo? Nikauliza yule kijana, kwa nini mnashiba? Nimepewa kazi nishibe. Nani amekupea? Akaniambia ni yule. Nikakuta ni mtu amevaa hii Uislamu na tedie mkubwa wa maji area hii. Nikamwambia kwa nini nashiba kanisa yangu kwa nje na hujaniambia? What is wrong? Hey, maji iko na biru kidogo. Sasa nikamwambia after kushiba na kukata maji itakuwa aje? Akaniambia si umekuja. Sasa tuongee. Nikamwambia siongei na wewe. Do it. Kile kilikuleta fanya. Sasa hiyo chifu akanipigia simu. Nikamwambia niko hapa kwa church. Akaniambia hiyo maji isiguzwe hata kidogo. Haleluya.
Amen.
Nikiwa tu hapo nikaona mama mwingine amekuja, ati anakuja nimuombee kanisani. Amebeba kabagi hivi, kakona vitu ameniletea. Kijana yangu ametoka Kakamega, alikuwa anafanya kazi huko. Sasa ako ndani ya church. Na jiniwafusa ukiona gate ina vishavisho na siko usifunguage. Usikute maybe ni polisi wanafanya msako juu ya kitu fulani, unashikwa ni kutoage polisi. Ndamenya matikahingũrage. Sasa kijana hakufungua gate. Ndio wakati amenisikia akafungua. Naye mama akakuja, nikamwambia ingia kanisa nikuje. Kumbe huyu mama ametumwa na Mungu, ile pesa wanadai ya bilu ya maji, na yeye ameniletea fungu la 10 la hiyo pesa. Si unaona vile kutumainia Bwana?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena nikikuja nikaambia yule ndugu, nimempata karibu na niko na kanisa na hapo mahali kanisa iko hapo kuna saloni nyingine. Nikamwambia leo ni leo tunaenda kwa maombi. Haleluya. Huyu unajua nilisikia anyway Bishop, katika ulimwengu wa kiroho hakuna grandfather. Hakuna grandfather.
Ni kweli.
Hata mtu akuitage grandfather, hapana. Sasa huyu ndiye alisimamia huyu harusi. Pastor Bogwa ndiye alisimamia harusi hii. Haleluya. Bishop Mwangi ndiye aliunganisha. Akaunganisha. Na mimi nikaenda harusi kama rafiki. Sasa ninamjua, nikamwambia twende kwa maombi. Ndagararagia. Ndiposa tukakuja naye. Kwa hivyo Reverend, si kupuuza maombi, mimi ninahitaji kuomba sana kwa sababu juu ya kutumainia Bwana nimeona mambo mengi. Hiyo kutumainia Bwana, wapendwa ambao wako kwa media na mnaoshi hii maombi, kutumainia Jehova si jambo la ujinga na si jambo ambalo unaweza kutumainia mwanadamu akwambie nitakusupport na akwambie nitakushirikia tena akuashirie. Our God, Mungu hakagi namna hiyo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa nyumbani unasikia kuna maombi, hata kesho mkuje wengi. Hapa kanisani utaona mambo ikilipuka kwa sababu ya maombi na kutumainia Bwana. Mimi nimekuwa kazi yangu imeanguka kabisa. Nilikuwa naambia Bishop, Reverend, nilikwambia. Nimeambia pastor, unajua kuna watu unaweza kuchia na wao mambo yako, si watu wote. Lakini siku moja nikaomba sana. Nikiamka asubuhi nikakuta kabisa kametoka US. Nilikuwa naona kama Mungu ametoka kutoka juu na kaa hapa. Nilikuwa naambia my wife 6 ya asubuhi. Angalia, unajua nimeduru na watu wa US. Hiyo vitu ya US inakuja ikiandika kitu kingine. Ngikora niciekirwo mbeca, imewekwa pesa, kasi ikarudi. Kwa hivyo kutumainia Mungu, mundu no aguteithie, mtu anaweza kukusaidia tena akuseme, lakini Mungu si kama mwanadamu.
Amen.
Kwa hivyo mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, na Mungu akitujalia tuendelee tuweke maombi kabisa. Si Bwana wabariki.
Amen.
Na kwa niwasalimie.
Amen.
Huyu pastor, Bwana asifiwe. Nimekuja naye akaniambia ametoka nyumbani mahali ati amenunua shamba, na nikamwambia it is good. Na akaniambia amejenga na alikuwa ameenda nyumbani kuangalia, akaanza sasa ati ameniambia mambo mengine, nikamwambia na unaona kuna watu wanaona mbali. Ako Nairobi na sasa amenunua kashamba huko Ukambani. Nikamwambia hii na ndwiraga siwaambie babako ya kiroho yule mambo inaendelea. Kwa hivyo nikamwambia tukuje church tuombe. Kwa hivyo hata kesho ukuje. Pastor, Reverend, si nimeshukuru sana.
Asante.
Na maombi tuweke kabisa, tuendelee na kuomba. God bless you so much.
Amen.
Thank you.
Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si Mungu awabariki na awainue.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningekuachia neno moja katika Ezekieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko anasema ya kwamba Ezekieli akamwambia, embu tabirei mifupa, itakuwa mifupa marikabu. Ilikuwa mifupa ambapo inanuka. Nami usiku jioni ya leo nimekuja nikuambie kuna kitu itatendeka.
Amen.
Ulimwengu wa kiroho kuna kitu itatendeka.
Amen.
Kuna kitu itatendeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu itatendeka katika ulimwengu wa kiroho, itatendeka kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Itatendeka kwa jina la Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Itatendeka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimetoka ushago, nimefika leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukakutana na Reverend akaniambia sikuje unipeleke pahali maombi. Nikamwambia maombi naipenda sana.
Naipenda sana. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo naitwa Pastor Daudi. Mimi uhubiri soko. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuniita wakesha tunakuja. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Si Mungu awabariki na wainue.
Amen, amen, amen. Haleluya. Si tumpigie makofi mazuri. Amen, amen, amen. Naomba tu tuzidi na kusalimiana na tutabarikiwa. Victor, tusalimie dakika moja. Najua kazi imekusukuma, lakini najua fungu la 10 ni kubwa. So tusalimie na Mungu atakubariki. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo, maana kama sio yeye singefika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ambacho naombanga Mungu nikiondoka hapa, vile tulivyoanza hii maombi, nisikose hadi ifike siku 6. Kwa sababu ninajua sababu. Bwana asifiwe tena.
Amen.
So nashukuru sana kwa wale ambao wamefika siku ya leo. Ni kwa sababu tu ya kazi, ndio maana tunafika late. So unapata kama mimi nikishafika tu hivi hata siingii kwa hii nyumba, nimechoka tu na viatu ndrrr, na kutoa viatu na kukuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini yote ni kwa mapenzi ya Mungu. Mungu ndiye anajua sababu. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu tangu tuanze hii maombi nimeona mabadiliko.
Amen.
Na hiyo ni ushuhuda ya kwanza. Na nikikaa nikisema hata mwisho kuota ilikuwa lini, siwezi nikasema. Lakini jana nikaota na nikaamka tena, nikarudi tena nikaota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ambacho sasa Mungu ni kama alikuwa anajaribu kunionyesha katika hanga yangu niweze kuchange. Namaanisha nini? Kwa sababu zile ndoto ambazo nilikuwa naota si za kujenga. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa sasa ameanza kunionyesha mambo. Zile vitu ambazo sikuwa naona nimeona kindoto, sasa ni mimi ndo niende kwa maombi nikiziharibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ningependa tu kama tuko hapa tunaomba pia tuombeane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu maombi yako inaweza ikaguza Mungu na iniokoe. Na yangu inaweza ikaguza Mungu na ikuokoe. Si Bwana wabariki sana.
Amen. Naomba dada yangu Esther tusalimie na Mungu akubariki.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana,
heri wamtumainio Bwana,
watapata
baraka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Esther, meokoka, Kristo ni Bwana. Nĩngenete mũno na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa kuona mothiũ manyu na ngamenya mũkĩte haha nĩ ũndũ wa nyota ya mahoya. Mungu ambariki na amtendee yaliyo mema.
Amen.
Nilikuwa ningetaka kufika mapema lakini kuna mambo imenishika kuanzia Monday, lakini najua Mungu atatenda.
Amen.
Tuko pamoja na mbarikiwe. Mimi ni mshirika hapa chini ya mafuta ya Reverend. Tunampenda sana sana.
Amen.
Margaret, asante sana kwa kufika mahali hapa. Nashukuru.
Amen.
Simbarikiwe sana, tuendelee na kuombeana.
Amen.
Asante.
Thank you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Simpigie mafounder, huyu ni founder. Amen. Tuko na dada yetu ambaye wanashughulika huko, hatutawasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naomba tusimame. Reverend, kesho njoo mapema. Bishop, huyu ndiye atatufungia. Na unajua Bishop huwezi mpatie dakika moja. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa kwa Reverend aje mapema kesho, kwa sababu utakuwa kwa diary ya kesho na program. Bwana Yesu asifiwe.
Na kati ya yale mambo ambao tumeomba mahali hapa, kila mtu, hamna mtu anaombea mwingine, kila mtu anajipeleka kwa Mungu kivyake, na shughuli ni yako na Mungu, kila kitu ni yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ambao nitawaahidi watumishi na watu wote, it's that hamtawahi kusahau na hii mwaka na hii mwezi. Hii maombi mnaona tunafanya, kile kitu ambao umeomba ugojee matokeo, na si kugojea sana hivi karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Na baadhi ya maombi ambayo tumeomba, mengine itajibiwa bado hii mwaka hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile ya kugoja mpaka next year. Kuna ile ya short time, inaitwa short time. Na kuna ile ya long time. So hizo vitu vyote zinafika na Mungu atatujibu. Bwana Yesu asifiwe. So wale wako huko hatutawapea nafasi, ndio tupee Bishop Margaret nafasi nzuri, na ni mtumishi ambao wamekuwa pamoja nasi tangu tuanze haya maombi. Hata leo ameacha laini kubwa kanisa, hata wao pia amewaambia. Sasa sijui umewaambia aje, sitasema. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu tuko hapa. Na tuko hapa kwa ajili ya kitu moja, kuutafuta uso wa Bwana. Njoo tusalimie, tuambie mawili, alafu baada ya hayo tusimame tushikane mikono, utumalizie, na Mungu akubariki sana.
Bwana apewe sifa. Agocwo Mwathani. Kwani munahisi njaa? Agocwo.
Amen.
Njuge nĩ honokete na Kristo aikarĩtie ngoro yakwa.
Amen.
Ndĩ mũndũ mũkenu mũno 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 nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ mahoya thikũ icio ithatũ. Nĩ nderire kanitha mũthenya wa Sunday. Ngĩmera Thursday nĩ ngakorwo kũu, no ngakorwo mahoya-inĩ. Koguo okorwo kũrĩ andũ makũndehera huduma, matikamarehe unless emergency. No ngĩmwĩra tondũ andũ rĩngĩ angĩ matikũmenya rĩ, arĩa makangora kũu rĩ, nĩ ngamahudumia, nĩ ngamahoera. Rĩu ũmũthĩ ndathiĩ kanitha-inĩ, ngorire ikatĩni ciothe irutĩtwo. Ngugĩte ngũthiĩ, ndiakwĩrĩte ngũka mathaa marĩkũ. Ndakora katĩni ciothe ciĩ thĩ nĩ kũhũrwo irahũrwo na cianĩkagwo kanitha thĩinĩ na ingĩ nja. Kũu kũiyũire maĩ. Rĩu ndakĩipenya, ndinamoria mũrahũrire ũmũthĩ nĩkĩ. Ndathiĩ hau ndahoya, ngĩthiĩ kuma rĩ, nake Pastor Mbuguoka anjĩra Reverend ndahingũrĩte. Ndamwĩra niĩ ona nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Ona ndathiĩ gũkũ kũhoera kũu, rĩu andĩ matige kũndũ kũrĩkũ.
Gũkũ.
Na ndũgathake na Ngai. Andũ acio maraga raini na nyumaga kũu thaa 2. Ona rĩngĩ Reverend Maina nĩ angoraga kũu. Na nginya ũmũthĩ ona ĩyo thimũ yahũrwo kuma Umoja ti gũkũ. Ũndũ ũrabatara. Gũtirĩ matirĩ marahũrĩra nginya thimũ.
Amen.
Tondũ already Ngai nĩoĩ thikũ ciakwa no nginya hingie. Mwathani agocwo.
Amen.
Koguo menyire atĩrĩrĩ, Roho wa Ngai ako pamoja nasi, na ni sababu nilisema nitakuja na nikaanza na nikiomba nasema ni siku 6. Koguo Ngai amenya ona ĩno ndira minus acio othe ndiramahũndi ũguo nigetha ũrute wĩra wa Ngai. Mwathani Ngai heo goce nigetha ndĩnyitĩre. Ndagoca Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩaku pastor. Ũndũ mũndũ ũrĩa ũtegemeaga binadamu nĩ mũrume.
Yes.
Ona ũngĩtegemea mũthuri waku wĩ mũrume, ona ũngĩtegemea mũtumia waku wĩ mũrume. Na nĩkĩo ũrona mũndũ aratigwo akagũrũka kana ũkeita kana ũkoya ciana ũkoraga, tondũ ndũramenya kũ depend nao No rĩu we ũtũrĩte wandamanĩte na mũndũ ũguo, mũnyitanĩte nake ũguo, ndonaga ta angĩgũtiga.
na Ngai.
Mũthenya ũrĩa angĩgũtiga ũguo, nĩguo ũngĩmenya atĩ wagĩrĩirwo nĩ kũ deal na Ngai. Ũkamenya ũyũ nĩ mũthuri wakwa, no niĩ nĩ ndĩhokete Ngai. Koguo mũthuri ũrĩa waku wa mbere nĩ Ngai. Koguo ũngĩhoka mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Ahana o mĩtĩ ĩrĩa ĩkũraga kũrĩa kwa pastor, kwa reverend, tũmĩtĩ tũngĩ tũtakũraga na tũtaraihaga, tũtũraga kũu tũkinyaga haha ũguo. Mũciĩ kũu nĩkuo kwĩragwo desert, kũu kwanyu nĩ desert. Ngai akĩmũrathime. No ũngĩthiĩ gwitũ rĩ, nĩ ma ũngĩthiĩ gwitũ nĩ kũrĩ mĩtĩ mĩraihu. Ukienda kwa kina reverend tumiti tunafika wapi? Na ni mchanga na marĩ o kuo na Ngai arĩ o kuo. Mwathani agocwo. No kĩo kĩa Ngai kĩrauga kũhana kũ mĩtĩ ta ĩyo. No mũndũ ũrĩa wĩhokete Ngai no ta kũrĩa rũĩ-inĩ, mĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo rũĩ-inĩ ĩtũraga na mathangũ ma ngirini, evergreen, Na no nginya gũgĩkorwo na maciaro, ĩtiguo? Koguo Ngai wa mũrathime, amwĩke maũndũ mega. Thaa nĩ ciathira? 6 imefika.
Imebakia dakika 8.
Dakika 8. Ũguo rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ twaheo kiugo kĩngĩ. Rendi Ngai akũrathime. Nĩ tondũ ilikuwa sababu.
Yes.
Umenijenga. Nimesikia my son here akisema vile ameota, vile ati hakuwa anaota. Kũu kwĩna maũndũ ndaigua ta ngũtheka tondũ niĩ ndĩreta Ngai rĩu Mwathani ta hingũria gĩcicio gĩakwa tondũ rĩu ndĩrona ndĩna wiki ndũrĩ ũranjarĩria. Koguo rĩ, nani ndĩrarĩ nyuma raini ĩrĩkũ? Nyuma raini ĩyo tondũ ira ndĩrerire Ngai Mwathani ndĩrenda rĩu ũhingũre gĩcicio gĩkĩ gĩakwa. Mwathani agocwo. Tondũ ũngĩikara rĩu hau wĩ ndungata ya Ngai kana ũrĩ ona ũrĩ memba wa kanitha, Ngai ategũkwarĩria nĩ ũru, ugage atĩ itu nĩ rĩkirĩte. Aca, ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkirĩrwo nĩ itu, no tondũ Ngai endaga gũikara akĩhoyagwo, Ngai endaga gũikara agĩthaithagwo, na nĩkĩo tũrĩ gũkũ Pastor Mbũguo. Ndaiguire Mbũguo ira atĩ nĩonete Ngai, nĩaronire Ngai mũthenya wa ira, na ararĩkia huduma na aroka, tondũ ena mũrigo ũrĩkũ? Ena mũrigo ũcio, na harĩ ũndũ erire Ngai, tondũ harĩ erĩ kana atatũ magomanĩte, ũndũ wothe mangĩaria, Jehova Ngai akoragwo arĩ ho. Koguo nĩ twaugire nĩ tũgokaga, na nĩkĩo niĩ ndaugire nĩ ngũka ndirithie Reverend nginya ndagĩka ya mũico, na nĩ njũĩ kũrĩ kĩrĩa niĩ ndĩrahoya Ngai, na mimi ninajua siku ya sita ikigonga mimi nitajishikia.
Amen.
Reverend Maina, onokorwo nĩ tũrerirwo mũthenya wa ira, nĩ tũrerirwo atĩ arĩa mokire kĩroko na arĩa mokire hwaĩ-inĩ marehirwo ũndũ ũmwe, ndũgeterere ũrĩagwo ũndũ ũmwe, ona rĩu ũgeria ũke thikũ icio. Ndaiguire Reverend Gĩcaria rĩu akenera hau tondũ nĩ aragĩũkirie acereirwo ũmũthĩ, ndiũĩ kana ũyũ atigĩtie ndagĩka ĩmwe. O Ngai nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Koguo Pastor Mbugua, God bless you for the word of God, a very good word of God. I have my pastor here. Nimekaa bila kumuona na nasikia alifanya harusi na hakuniitia harusi. Unaona yeye si rafiki yako. Pastor, huyo pastor. Ona anaangalia huko nyuma. Pastor Daudi, wewe hukuniitia harusi yako na mimi ni rafiki yako. Naona kutegemea binadamu, ulipea watu mchele na mimi ukaninyi. Afadhali kutegemea Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akubariki sana na ugue unakuja kwa maombi. Tutamaliza siku ya Saturday mahali hapa. Nafikiri tutamaliza Saturday. Saturday ndio siku ya 6, saa 12 ndio tutamaliza. And I hope tomorrow Reverend Maina. Unaona sasa hata Mungu alikuletea tu pesa kwa kanisa. Watu wakikuja kukuhangaisha, naye Mungu akajua huyu sio kama yule anahangaishangwa. Bwana apewe sifa. Huyu ni mtumishi wangu. Kwa hivyo ni vizuri kwa hii maombi ninaona Mungu. Kwa hii maombi, let me tell you left. Kuna jambo Mungu atatenda.
Yes.
Ukiona ni mimi naenda kwa kanisa nakuta katini zote ziko chini, kumejaa maji kwa kanisa. Ndio nikuje hapa na ulisema nitakuja hapa masaa ya jioni.
Yes.
Hiyo haikuwa mipango ya Mungu. Hiyo ndio ilikuwa mipango ya binadamu mimi. Lakini Mungu alikuwa amepanga, you won't even skip one day.
Yes.
Utakuwa mahali hapa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata Mungu awabariki, awatende mema kwa hiyo wakati wenu, na hata kwa hiyo nafasi Reverend, na kwa hiyo mawazo. We niwe mwene kioneki. Koguo tũngĩgakĩheo kĩndũ ndikana nĩwe tũgakĩrehera kĩrĩa gacunjĩ ga 10 matokeo ndiĩ gacunjĩ ga 10 tũgakĩreheo haha ĩ, tondũ noho Ngai agĩũkĩire. Mwathani Ngai heo goce. Koguo Ngai wa mũrathime, amwĩke maũndũ mega tũgĩthiĩ gũthiĩ na mbere, na twarĩkia rĩu tũkũnyitana moko tũhoe tũrĩkie ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, ona arĩa maratũthikĩrĩria Ngai wa muoyo ameke maũndũ mega. Karibuni sana.
Tutawaacha watu wa Facebook na watu wa YouTube tuwaage kwa baraka. Tunashukuru kwa sababu ya kuwa nasi. Mungu awabariki na watendee mema. Producer wetu, God bless you.